Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa leo tupo katika kuelezana faida kubwa hii ambayo inapatikana katika Suratul Buruj, wassamai dhatil buruj wal yawmil maw'ud washahidi wa mashhud qutila ashabul ukhdud annar dhatul waqud. Sura hii anasema kwamba hii aya inayosema wallahu min waraihim muhit, wallahu min waraihim muhit. Aya hii ipo katika wasamai dhatil buruj, kwenye Suratul Buruj. Aya inasema wallahu min waraihim muhit. Anasema hadhil ayat, aya hii idha tallaha, atakapoisoma mtu, man yuridu safara, mtu anayetaka kusafiri, ala babi darihi, mtu huyo akaisoma katika mlango wa nyumba yake, thalathat marata, ukaisoma mara tatu aya hii. Wewe mtu ambaye unataka usafiri, pengine uende nchi za nje au uende hapa hapa Tanzania, lakini uende sehemu ya mbali, msafiri yoyote atakayetaka kusafiri akiisoma aya hii katika mlango wake wa nyumba yake, akiisoma aya hii mara tatu, wallahu min waraihim muhit, wallahu min waraihim muhit, wallahu min waraihim muhit, ukaisoma aya hii mara tatu, we msafiri, ukaisoma kwenye mlango wa nyumba yako wakati unatoka unaenda katika safari yako, basi harasahu Allahu taala, huwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa ulinzi mtu huyo, wama ma'ahu min almata'i, na wale aliokuwa nao katika safari yake, wa ghairihi, na wengineo. Aya hii wallahu min waraihim muhit, ukiwa unataka usafiri wakati umetoka nyumbani kwako tu kwa ajili ya safari, ukaisoma aya hii mara tatu, wallahu min waraihim muhit, ukaisoma mara tatu, basi harasahu Allahu alaihi huwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa ulinzi mtu huyo, yani kinga, wa man ma'ahu min almata'u, lakini pia atawapa ulinzi wale wote aliofatana nao kwenye safari. Ikiwa uko peke yako, basi Allah atakupa ulinzi utakapokwenda safari yako, ukifika huko mpaka utakaporudi nyumbani kwako kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndio maajabu ya aya hii kwenye Suratul Buruj, wallahu min waraihim muhit. Usiache kusoma aya hii ukitaka usafiri, ili safari yako iwe salama na amani inshallah. Ukihitaji kuungwa kwenye grupu langu la WhatsApp, nitumie SMS ya WhatsApp kwa namba hii 0777 79 93 59, 0777 79 93 59. Kwa uwezo wa Allah nitakuunga kwenye grupu na utapata faida kubwa kama hizi kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah tukutane katika darasa inayokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi